Ebana, moja ya clip ambayo inatembea sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii ni clip ambayo inamuonyesha mwanamuziki wa nyimbo za Injili Goodluckgozbert akichoma gari ambalo alipewa na Nabii Gerville Davie, ambaye huyu ni nabii ambaye aliamua kujitolea kumpa gari huyu Goodluckgozbert. Sababu ni ipi? Hapa Goodluckgozbert anaelezea, tazama na clip hii akichoma gari.
Inueni vichwa vyenu enyi malango, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Naitwa Goodluckgozbert, ni mtumishi wa Mungu aliye hai, na tuko mahali hapa kwa ajili ya tukio moja maalum sana ambalo imempendeza Mungu lifanyike siku ya leo, na kwa wale ambao mnatufuatilia, una uwezo wa kuona. Haleluya, haleluya, glory be to God. Now, kama unavyoona tuko umbali kiasi kutoka eneo ambapo gari imeungua.
Bwana Yesu asifiwe. Video inayoonekana hapa ni ya gari ambayo nilipokea kama zawadi toka kwa nabii mmoja hapa Tanzania mwezi Disemba mwaka wa 2021. Nayo mengi ya kuzungumzia, lakini kwa sasa ningependa ijulikane ya kwamba chakula nilichoshiriki siku hiyo katika ibada hiyo na zawadi ya gari nililolipokea siku hiyo haikumpendeza Mungu ninayemtumikia, kwa sababu madhabahu hiyo haikuwa sahihi kwangu kushiriki. Na najua ya kwamba baada ya video hii kuwa imetoka, kutaibuka maoni tofauti tofauti ya watu pamoja na watumishi wengine wanaonipenda kwa wanaonichukia, na yote ninayaheshimu. Mungu akinipa kibali cha kuzungumza kuhusu mengine, basi nitazungumza kwa kadiri ya neema iliyopewa. Kwa sasa nitasema haya machache, na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Amen.
Na mtazamaji wa Bongo Super Media, umeweza kutazama Goodluckgozbert akiliteketeza gari hili ambalo alipewa na nabii huyu, ambapo maneno yalikuwa ni mengi ya kwamba ili gari ndio limesababisha ashuke kimziki. Gari hili lina mambo ya kishirikina, mambo ya nguvu za kiza. Je, wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na Goodluck kuliteketeza gari hili? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comment.